Naitwa Hajra, mwandishi wa habari kutoka Chugawood TV. Nipo Moshi Masama kwa ajili ya kuwapa stori ya mkulima na mfanyabiashara Bwana Urasa pamoja na Manka, ambaye huyo Manka ni mkewe. Na hiyo stori ilikuwa inazungumziwa ya kwamba Manka alimuua mumewe kwa sababu ya pesa, ambayo ndio iliyonisukuma mimi kuja hapa kujua zaidi kuhusu chanzo cha Manka kumuua mumewe. Ya, hii story ni ya ukweli na nipo hapa kijijini Masama ili kujua zaidi chanzo cha Manka kumuua mumewe Bwana Urasa. Chanzo kikuu kilikuwa ni nini? Hapa niko na mtu ambaye alishuhudia vizuri kuhusu kifo cha Bwana Urasa, ambaye anaweza kutuelezea kipi chanzo kikuu au kisa cha Manka kumuua mumewe. Habari kijana, mimi ni mwandishi wa habari kutoka Chugawood TV.
Nzuri.
Nimekuja hapa kijijini Masama ili kujua stori ya Manka pamoja na Bwana Urasa iliyotokea hapa kijijini Masama. Hii ni stori ya kweli na chanzo kikuu cha kumuua Bwana Urasa kilikuwa ni pesa. Unaweza kutuelezea zaidi?
Ndiyo, mimi Manka aliniita, ilikuwa ni mtu wake wa karibu sana kwenye kazi zake ambazo alikuwa anashughulika nazo. Aliniita kidai kwamba nimchimbie shimo la kuweka mgomba. Nilivyochimba shimo kwa baadaye nilivyomaliza nilisogea pembeni kidogo, nikawa nachungulia, kuna begi moja alifukia. Kwa baadaye alivyomaliza kufukia mimi nilitoka. Nikaja majira ya saa mbili mbili kama na nusu hivi. Kaja nikaiba ile begi nikaenda nikanunua mashamba huko kijijini. Kwa baadaye ndo nikarudi huko kijijini Masama, nikasikia tetesi za msiba wa Bwana Urasa.
Ya, lakini wewe hukufanikiwa kushuhudia kwamba Bwana Urasa aliuliwa na mkewe.
Kwa kweli sikushuhudia, maana kipindi natokea hivyo mimi sikuwepo huko Masama. Chongo Bwana Urasa alifariki, ilikuwa ni mambo ambayo alitengeneza Manka mwenyewe. Alipotoka mume wake kwenda huko mjini kukutana na baba yake na Manka, inasemekana baba yake ndo aliyemuua jamaa.
Yaani alimuua yeye kwa mikono yake ama ni alituma watu kwa ajili ya kwenda kumuua Bwana Urasa?
Alimwagizia watu kwa maana ya kwamba ili kusudi Manka yeye awe ndo mtu wa pekee wa kumiliki ile hela aliyokuwa ameuza ndizi.
Yaani hapo tunaweza kusema kwamba pia baba yake na Manka ndo alikuwa mshawishi mkuu wa mpaka Manka kumuua mumewe.
Yeah.
Na mambo haya katika kijiji cha Masama huwa yanatokea mara kwa mara au hili ni jambo la kwanza kutokea?
Kwangu mimi naona kama ni jambo la kwanza kutokea, sija kusikia sehemu nyingine tofauti na hapa kwa Bwana Urasa. Ni kweli kama inavyosemekana, mwanaume ukishapata hela lazima mwanamke kama ana akili nzuri atatumia mbinu ya kukuondoa wewe ili kusudi yeye azimiliki zile pesa.
Na hizo pesa zilikuwa kiasi gani?
Ilikuwa ni milioni 50.
Milioni 50. Na wewe ulivyokuja kuchukua hizo pesa mule ndani zilikuwa milioni 50 hizo hizo?
Ya, ilikuwa milioni 50, nilienda nikanunua mashamba. Baada ya kurudi ndo nikapata tetesi za msiba.
Hakuna yeyote aliyefanikiwa kujua kwamba uliondoka na hizo pesa?
Hapana, hizo pesa nilizichukua majira ya usiku, kwa hiyo hakuna mtu yeyote aliyeniona ndani.
Na wakati pia mnafukia hakuna mtu yeyote aliyeshuhudia?
Wakati tunafukia mimi mwenyewe, wakati nafukia nilikuwa sijui kama Manka nafukia pesa. Ila nilimzunguka tu kwa baadaye nikaja nikachukua.
Lakini mule ndani wewe ulikuwa hujui kama ipo pesa, ili ulijua tu labda kuna kitu amefukia, haiwezekani mtu afukie kitu chini, kunakuwa kuna kitu ndani yake.
Eh.